Ya bana, moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sana wakishapata umaarufu kwenye record label wanatamani sana waondoke. Hii imezoeleka sana kwa sababu tumeona wasanii mbalimbali ambao walikaa kwenye record label na wametimka kwa ajili ya kujitegemea wenyewe ili kutengeneza pesa na maokoto, maisha yaendelee. Mtu kama Rayvanny ni msanii ambaye alikaa kwenye record label kwa muda mrefu sana WCB, lakini pia hata Harmonize ilikaa kwenye record label ya WCB kwa muda mrefu sana, lakini muda ulipoamua, time ulipofika, akaamua jikache na kutembea ili kusudi wajisimamie wenyewe na maisha yaendelee. Lakini pia kwenye kuondoka kuna utaratibu wa lebo ambayo inauweka. Msanii yoyote kama umepewa ya time kwenye record label na ukatengeneza jina na umaarufu pia kwa ujumla, lazima ulipe fidia au fedha ili uondoke ujitegemee na uwe msanii huru kinomanoma. Sasa hizi story zote zina relate na story ambayo inamuhusu Ibraah. Tunafahamu kwamba Ibraah ni msanii wa Konde Gang record label ambayo inafanya vizuri sasa sana kwenye nchi ya Tanzania. Ukitaja record label ambazo zina ushindani mkubwa na WCB na record label zingine, basi Konde Gang huwezi kuiacha. Sasa Ibraah yalizua mambo mengi sana, maneno yalikuwa yanaibuka sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya siku mbili zilizopita kuposti kwenye picha, kuposti kwenye peji yake ya Instagram kuomba msaada wa Tanzania na watu wa karibu kwa ajili ya kumchangia Ibraah ili aweze kutemana na bosi wake Harmonize au kutemana na Konde Boy, Konde Gang record label. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Ibraah anataka kuondoka kwenye record label, lakini kitu ambacho wengi wakifahamu, baada ya kuomba vile iliambiwa kwamba kama unataka kutoka inabidi ulipe fidia bilioni 1, ambao bilioni 1 kibongo bongo sio mchezo. Ibraah akasema bilioni 1 nitaitolea wapi? So hela ni ndefu sana. Kwa hiyo akaamua kuiweka public na Watanzania kumchangia ili aweze kuondoka Konde Gang, maana kuna vitu vingi sana anavipitia pale Konde Gang na bosi wake Harmonize anafanya mziki ya uwekezaji hamna, lakini pia na namna ya watu wanavyomchukulia, unakaa kwenye record label lakini kuna maisha fulani upo, mbona kama au improvement kila siku. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana Ibraah, akaamua aweke wazi wa Tanzania, akasema bwana, mimi nataka nijikatae, lakini sharti ya kujikataa inabidi ulipe bilioni 1 ili uweze kumpa Konde Boy na kila mtu afanye mpanga zake. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, fedha zinachangishwa, hela zinaonekana, na Ibraah pia mwenyewe anashare kupitia akaunti zake za Instagram kwamba watu wanatoa wananisapoti ili nitemane na Harmonize. Sasa leo kupitia Insta story ya Harmonize Instagram, watu wameshangaa sana kumuona Harmonize amemjibu Ibraah baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, kutohusishwa na hizi issue ambazo zinaendelea kati yeye na bosi wake, kati yeye na msanii wake Ibraah, kwamba kuna kitu gani ambacho kimejificha, mbona Harmonize azungumzi au yeye ndo kazingua zaidi. Sasa hii hapa ni moja kati ya Insta story ambayo imeiweka Harmonize na kujaribu kuunga mkono namna ambavyo Ibraah anachangisha watu fedha kwa ajili ya kutoka Konde Gang. Imekuwa tofauti kidogo kuwa bosi anakusaidia uchangishe, kama ni haraka ufanye haraka sana uchangishe ili uweze kutoka kwenye Konde Gang. Ilikuwa tofauti sana na watu ambavyo walizoea kama kweli Harmonize anaweza kuandika. Sasa mimi nakusomea hapa ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story. Ameandika hivi. Ameandika you have to pay the label my bro. Lakini pia slide ya pili ameandika kwamba you brother I donate 1000 billion. Haya Watanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikazilipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. Sio namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Sasa ameposti hii ya pili na kuonyesha muamala ambayo amemuunga mkono. Amemuunga mkono msanii wake, amelipa kiasi cha shilingi 100,000 kwenda kwenye Tigo Pesa ya Mkwawa, ambao ndo jina ambalo Ibraah liliweka kwenye malipo yake.
Ukiangalia kabisa unaona Harmonize ameonyesha show love kwa Ibraah na kuendelea pia kumuunga mkono kwa kutuma miamala ili Watanzania wazidi kumsupport ifike bilioni 1. Wewe ulishai kuona bosi anafanya hivyo ama kuna namna, kuna kitu kinatengenezwa kati yao hao wawili? Unaweza ukadrop ya comment hapa kupitia Bongo Plus TV. Unahisi bilioni 1 itafika kwenye hii michango ambayo anaichanga Ibraah, ama kuna kitu ambacho kinatengenezwa project, au wapo serious kweli Ibraah anataka atemane na Konde Gang mazima? Angusha comment hapo kwenye Bongo Plus TV. Riziki Bwana Libi Kitengo right here. Papao.